Tumemsikia Bwana Kashindi Edison akiwa analichambua vizuri sana swala la Sri Lanka na mimi nimemwelewa vizuri sana, na of course kuna baadhi ya maswali ambayo tumemuuliza yamekuwa ambayo kupata kufahamu. Wanasema maendeleo sio siku moja. Kwa hiyo na amelijibu vizuri sana swali hili. Tupasa sasa kama wananchi kupata somo, tusichague viongozi kwa miemko, tusikilize sera zao vizuri, tusikilize ilani za chama wane chama ambacho wanatoka, tuelewe ilani yao, tuelewe mipango yao. Nadhani nafikiri yawezekana wakati ni rais huyu alikuwa madarakani aliomba kula, si ndio? Alitaja mipango yake, lakini je, yawezekana watu walikuwa walichagua kwa sababu walielewa mipango yake na plani yake, au walichagua tu kutokana Anita akasema huyu anafaa, basi na mimi nasema anafaa. Si unaelewa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo nadhani hii ni changamoto pia ambayo ipo kubwa sana katika nchi zetu za Kiafrika. Kwenye uchaguzi tuepuke sana miemko, tusikilize sera, tusikilize hoja, ndo tuone kwamba huyu kiongozi kwa namna hoja zake alivyozungumza na kwa maadili yake nikimpima, kwa sababu hoja inawezekana kiongozi akawa na hoja nzuri, lakini maadili hana, akiingia na kuwa fisadi. Hapo kama sisi wananchi imetusaidia, haijatusaidia. Kwa hiyo lazima tutazame kwenye hoja, tutazame kwenye maadili ya kiongozi, kwa sababu hivi vitu viwili ndivyo vinamkamilisha kiongozi bora.
Kwani unafikiri kilichotokea Sri Lanka ni ufisadi?
Yawezekana sio ufisadi, lakini je, mipango ya urais na chama chake ilikuwa ni ipi hasa kwenye swala la uchumi ambalo ni nyeti katika taifa?
Okay.
Umeona? Na kama ulivyosema hata Kashindi amezungumza kwamba ilionekana hili swala sio la siku moja, lilikuwa la muda mrefu. Sasa wewe kama rais ulikuwa ukiliona hili swala unaliacha linaendelea, nini mkakati wako ulikuwa kuweza kulitako, yani kulikabili ilikuwa ni ipi?
Acha sisi tusiwe wasemaji sana, tuliache kama lilivyo, alafu tuone mwisho wa siku nini kitakuwa, kwa sababu tayari.